Matukio ya siku hizi za mwisho. Ipo siku nikushangaze, kuna siku mwili wako hautakuwa mgonjwa, kuna siku hautahitaji pesa. Si kuna watu kama hauna pesa unaanza kudhoofika tu, unasema nitaishi namna gani? Amen. Ipo siku hautahitaji kwenda shule. Wako wapi wanafunzi ambao unaamka siku ya Jumatatu unasema hii shule si yambe, leo sitaki kwenda shule? Haleluya. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Nasema ipo siku hautaenda shule. Kuna siku ambapo hautaenda kupiga kura. Si tunapiga kura mwezi ujao. Kuna siku hakutapiga, hakutakuwa na kampeni, hakutakuwa na siasa. Oh my God. Yaani hiyo siku ikufikia kama uko upande wa Mungu utakuwa kwa maisha mazuri. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo kuna siku hizo za mwisho kitakachokuwa kinaendelea, ibada mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ametushindia dhambi, amemshinda shetani na atarudi kutuchukua kutupatia ushindi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana wetu Yesu Kristo ana ushindi. Ashamshinda shetani, ameshashinda dhambi, na Yesu Kristo huyo huyo ako ndani ya maisha yako. Una uwezo wa kuyashinda matukio ya maisha yako. Ninakuombea katika jina la Yesu, nia zako ziamshwe. Uwe na uwezo wa kushinda dhambi. Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu hakifanyi dhambi. Upate uvuvio wa kweli, maana tunaishi ndani ya Roho Mtakatifu. Ukitembea barabarani unazungumza tu kwa ndimi. Ukija kanisani unazungumza kwa ndimi. Ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani unazungumza kwa ndimi, na nguvu za Mungu zinatembea katika jina la Yesu. Ukimpata mgonjwa unamwekelea mkono anapona, ni kwa maana Yesu mshindi ako ndani ya maisha yako. Haleluya! Nia yako iamshwe katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Kesho tunaendelea siku ya kesho. Mtu wa Mungu atakuwa hapa, tunaendelea siku ya kesho. Hebu nyanyuka kwenye miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumwamini Mungu wiki hii. Mafunuo haya yanapojengwa ndani ya maisha yetu, maisha yetu yatabadilika kabisa katika jina la Yesu. Tukaone Kristo kwa sura yake kamili, tuone ushindi wake na tuanze kujiandaa kukaa kwenye makao ya milele pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hebu inua mikono yako kidogo tumwabudu Bwana kwa dakika moja ama mbili, alafu tutarudisha kipaza sauti hiki. Weka tu mikono yako juu. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba makosa yangu, sasa ni huru. Wastahili Bwana, wewe wastahili, wastahili. Waimbaji. Na ulikufa msalabani. Wastahili. Hebu inua sauti yako juu kidogo. Sema wastahili. Bwana Yesu wetu wastahili. Bwana ulikufa msalabani, mimi niokolewe.
Ulikufa msalabani, niokolewe. Wastahili. Kiri kwa kinywa chako, Yesu mwenye ushindi wastahili. Wastahili peke yako Bwana wetu. Oh, ulikufa msalabani ili mimi niokolewe. Stahili. Hata leo wastahili. Wewe wastahili Bwana kwa maisha yangu. Oh, ulibeba mizigo, sasa leo wastahili. Hebu fungua kinywa chako kwa kumaanisha, mwambie Bwana, naomba ufunuo wako unapokuja juu ya maisha yangu ukaumbike kabisa katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie wiki hii. Mwambie Roho Mtakatifu, funua siri zako. Oh, asante Bwana Yesu. Sifungue tu kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, funua siri za Mungu wiki hii. La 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 bo sanda la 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 ba ya la bo sa. Le kata la la ba bo sa ke le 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 bo sa. Tunakutegemea Roho Mtakatifu wiki hii. Tunakutegemea kwa ufunuo wa neno lako Bwana. Usitufiche siri zako. Amebarikiwa asomaye kitabu cha Ufunuo. Tunatangaza wiki hii, Mungu wa mbinguni, kanisa lako litabarikiwa, watu wako watabarikiwa, wapendwa watabarikiwa, wamebarikiwa wanaosikiliza kitabu hiki cha Ufunuo. Baba, tunapoketi kusikiliza kitabu hiki, tunaomba baraka zako. Siinue sauti yako, mwambie Bwana, wiki hii naomba baraka zako ziniangukie kwa sababu ya kusikiliza mafundisho ya kitabu hiki. Amebarikiwa anayetendea kazi kitabu hiki. Naomba ufungue kinywa chako, nena na Roho Mtakatifu, mwambie nisaidie kutendeza, kuweka kazini, kufanya mafunuo nitakayoyapata, ufunuo nitakaopokea, nisaidie kutendea kazi, nisaidie kutendea kazi. Mwambie tu Bwana kwa sauti yako, nisaidie tu Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu kutendea kazi, nisaidie Roho Mtakatifu kutendea kazi ufunuo nitakaopata. Oh, sada ya baba sarabaya riposata katololobosa. Tunapoanza rasmi darasa hili, tunakuomba Roho Mtakatifu kaandamana nasi wiki hii. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo ukagusa maisha yetu upya. Ufunuo utakaoenda kupata baada ya kusoma vitabu hivi, tunaomba Mungu wa mbinguni, nguvu zako zikaonekane, uwezo wako ukaonekane, ushindi wako Bwana Yesu ukaonekane katika jina la Yesu. Baba, maono ya watu hawa, mahitaji yao na malengo ya maisha yao utakumbana nayo katika baraka zako wiki hii. Kuna watu wataponywa wiki hii. Mungu wa mbinguni, anga ya mji huu itakuwa safi na shwari. Kuna nguvu za ulimwengu wa giza zitaondoka, kuna madhabahu yatanyamaza, nguvu za Mungu zitadhihirika katika mji huu. Baba, ni asante, asante Bwana Yesu. Watu hao waliokuwa chini ya sauti yangu leo, na kuomba Bwana ukawabariki. Tunapojiandalia mtumishi wako kuja, tunamwombea neema, tunamwombea neema.